إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله إلى الثقلين الجن والإنس بشيرا ونذيرا، ونحن على ذلك من الشاهدين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه العزيز: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni bila kuisahau kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakufaulu isipokuwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na viko katika milki ya Allah vyote vilivyoko mbinguni na vilivyopo ardhini. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliohusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu na vile vile tukahusieni nyie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, usikum bitaqwallahi, ninahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, was-sam'u wat-ta'a, na kusikiliza mnayoambiwa, vile vile kutii yale mnayoamrishwa. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo unwani yake inasema walafina 'anil nas, na wale wenye kusamehe watu. Alafu huwa kafu darari ma'a alqudrati alayhi, wa kullu man yastahiqu uqubatan fatarakaha fahadha at-tarku huwa alafu. Alafu ni kuacha madhara au kudhuru, kumdhuru mtu pamoja na uwezo wa kuweza kumdhuru mtu yule, na kila yule ambaye anastahiki adhabu, lakini yule anayetaka kuadhibu akaacha kumwadhibu mtu yule, basi kule kuacha kwake ndio kunaitwa alafu au msamaha. Ndugu zangu katika imani, alafu huwa min sifati ibadillahi almuttaqin, msamaha ni katika sifa za waja Allah subhanahu wa ta'ala wacha Mungu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, nafanyeni wepesi kuelekea katika maghfira ya Mola wenu, msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha, na mwende mbio mfanye upesi kuielekea pepo ambayo upana wake as-samawati wal ard, ni sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo Imeandaliwa kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wapi hao? Alladhina yunfiquna fi sarra, wale ambao wanatoa mali zao katika kipindi cha raha, wadharra, na kipindi cha shida, walkadhimina alghaidha, na ni wale ambao wenye kuficha hasira, kuzima hasira zao, walafina anin nas, na vile vile wamcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na yeye anawapenda wale wenye kufanya wema. Ndugu zangu katika imani, jambo la kusameheana ni jambo kubwa mno kwetu sisi wanadamu, kwani mtu huwezi kufikia daraja kuu la uchamungu bila kuwa msamehevu. Na tukiangalia katika sifa walizokuwa nazo watu wema, katika sifa ambazo wanasifika nazo wacha Mungu waliopita, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kuwa watu hao ni watu wasamehevu, sio watu wa hasira za kijinga, jambo kidogo mtu ana panic na kufanya mambo yasiyoeleweka, bali walikuwa ni watu ambao akipatwa na jambo au akiudhiwa, basi anakuwa ni mwepesi mno wa kuweza kusamehe. Vile vile ndugu zangu katika imani, jambo la kusamehe lina thawabu kubwa sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hakuziwekea kiwango. Kama vile ibada nyingine tukifanya huwa tumewekewa kiwango kwamba ukifanya ibada fulani malipo yako ni kadhaa, ukifanya ibada fulani malipo yako ni kadhaa. Lakini jambo la kusamehe, kuwa msamehefu, Allah subhanahu wa ta'ala hakuliwekea kiwango cha thawabu. Allah anasema katika Qur'an, wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Faman afa, ama kwa yule ambaye atasamehe, wa aslaha, na akasuluhisha ugomvi, watu wanagombana, ukaenda ukasuluhisha pale, fa ajruhu ala Allah, basi ujira wake mtu huyo uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hakutaja ujira hapo. Laiti angetaja kuwa mtu akisamehe na akasuluhisha ugomvi baina ya watu anapata thawabu kiasi fulani, lakini hakutaja, akasema tu ujira wake uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii inaonyesha uzito wa kusamehe na thawabu zake kuwa ni nyingi sana ambazo hazina idadi wala haziwezi kuhesabika. Innahu la yuhibbu dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi madhalim. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim, mkisamehe na kuyasahau yale yaliyopita, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, vile vile mwingi wa huruma. Ukisamehe Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile wewe anakusamehe madhambi yako. Lakini ukiwa wewe ni mtu ambaye kila ukikosewa, yani ni mtu wa kuweka yani visiki kwenye moyo, husamehi watu, hata Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe makosa yako. Ndugu zangu katika imani, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, waliyafu waliyasfahu, waambie hao na wasamehe, vile vile wayasahau yaliyopita ambayo yametokea baina yao. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyie hamtaki Allah subhanahu wa ta'ala awasameheni madhambi yenu? Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi mno wa kusamehe, mwingi mno wa huruma. Kwa hiyo ukitaka usamehewe makosa yako, basi jitahidi mno wewe pia kusamehe watu wanaokukosea. Mtu akikosea we msamehe, maadamu amekuomba msamaha, hata kama hajakuomba msamaha, lakini we msamehe, mwambie nimekusamehe. Kwani kufanya hivyo ni miongoni mwa mambo ambayo yatapelekea Allah subhanahu wa ta'ala kukusamehe wewe makosa yako.
Ndugu zangu katika imani, wanadamu wa sasa au kizazi hiki ni kizazi ambacho tunapenda kuwekeana vinyongo. Yaani utasikia nitamfanyia kitu fulani yule, siwezi kafanya hivyo, anadem mjanja, tulia, ataona. Ona, hili ni jambo hatarishi mno. Umepanga kumfanyia mwenzako jambo baya kwa sababu amekosea kosa dogo tu, ukanuia kumfanyia jambo baya, ukaondoka katika hali ile. Wewe unafikiria kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utapokelewa vipi, au utajibu nini ukiulizwa kwa nini ulimwekea kinyongo ndugu yako? Vile vile ndugu zangu katika imani, tukumbuke ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kila wiki, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi ni masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe watu madhambi, kwa sababu ni siku ambazo matendo ya waja yanapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akifikishwa kule, Allah anasamehe yale madhambi ya kawaida madogo madogo. Lakini kuna watu wawili ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hawasamehi mpaka wasameheane wao. Watu hawa wawili ni watu ndugu wa Kiislamu wawili ambao wamegombana, wana ugomvi kati yao na hawakusameheana. Allah Subhanahu wa Ta'ala hafuti dhambi zao watu wale wawili mpaka watakaposameheana baina yao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunakuwa tunakosa fadhila nyingi sana kwa mambo yetu sisi wenyewe ya kijingajinga tunayoyafanya. Ndugu zangu katika imani, msamaha ama kusameheana huwa sababun lilizzi warufa. Kusamehe ni sababu ya mtu kuwa mtukufu, vile vile kunyanyuliwa daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala fi dunya wal akhirah. Daraja hilo, cheo hicho mtu anapandishwa hapa duniani, vile vile kesho akhirah. Fa fi sahihi Muslim, imepokelewa katika sahihi Muslim, fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi aliyopokea Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma naqasat sadaqatun min mali wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza wama tawadha'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Ma naqasat sadaqatun min mali, haikupunguza chochote sadaka katika mali. Ile sadaka unayoitoa katika mali zako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadaka ile haipunguzi chochote katika mali, bali inazidisha. Wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, na hakuzidisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake kupitia ule msamaha na usamehe isipokuwa utukufu zaidi. Ukisamehe waja Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokukosea, Allah anakuzidishia utukufu. Kwa hiyo sio jambo la kuchezea ndugu zangu katika imani. Kusameheana ni sababu ya sisi kupandishwa utukufu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tawadhaa ahadun lillah, na hakunyenyekea yoyote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala humnyanyua mtu yule. Lakini tuangalie sasa mambo haya, sote wengi wetu hatuna. Kusamehe ni jambo zito sana kwa mtu. Yaani mtu akikosewa unakuta mpaka kutumiwe vitu vingi, njia ndefu ndo asamehe. Lakini laiti angesamehe kwa wepesi tu lile alilokosewa, basi ingekuwa sababu ya yeye kupata thawabu nyingi mno kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kunyanyuliwa daraja hapa duniani na kesho akhera. Vile vile ndugu zangu katika imani, mtu aweza akawa amekukosea, lakini yule aliyekukosea hataki kukubali kosa lake, anasema wewe ndio umekosea, lakini ili kuepusha ugomvi, wewe ukanyenyekea ukawa chini, ili mradi ile kesi pale ishe, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kupitia kile ulichokifanya.
Ndugu zangu katika imani, vile vile tutambue ya kuwa al-afu min sifati rabbil alamin wa huwa min sifati al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin min as-sahabati wat-tabi'in. Tutambue ya kuwa sifa ya kusamehe ni miongoni mwa sifa za Mola wa walimwengu wote. Vile vile kusamehe ni miongoni mwa sifa za manabii na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusamehe ni miongoni mwa sifa za waja Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wema katika masahaba na wafuasi wa masahaba, vile vile na wanachuoni. Qala Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn al-Athir Allah amrehemu, al-afu, msamaha, min asma'illahi ta'ala, ni miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Vile vile akasema Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, fal'afu sifatun min sifati llahi ta'ala, usamehevu, kusamehe ni miongoni mwa sifa kuu za Allah Subhanahu wa ta'ala anazojisifu nazo. Wa kana min du'ai nabii sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ilikuwa miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi arshadaha ila ummatihi, dua ambayo ameielekeza kwa umma wake kuitumia dua hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema hivi: Allahumma, e Mola wangu, innaka afuwun, hakika yako wewe ni msamehevu, karimun, tena mkarimu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Fa'an ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokelewa kutoka kwa ummul mu'minin, mama wa waumini Aisha, Allah amridhia, amesema qultu, nilisema, ya Rasul Allah, e mjumbe wa Allah, araaita, je unaonaje wewe, in alimtu ayya lailatin lailatal qadri, nikijua mimi ni usiku gani usiku wa Lailatul Qadri, ma aqulu fiha, kitu gani nikiseme katika usiku huo? Siku Allah akinijalia mimi nikaudiriki usiku wa Lailatul Qadr, je, ni kitu gani nikiseme? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, quli, sema, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Allah, hakika yako wewe ni msamehevu tena mkarimu, tuhibbul afwa, unapenda mno kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Kwa hiyo ukiwa mtu unasifika au umeshikamana na sifa ya kusamehe, ni msamehevu, unakuwa umeshikamana na sifa kuu mno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda sifa hiyo. Ndugu zangu katika imani, kusamehe ni jambo zito sana ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, khudhil afwa, fanya msamaha, wa'mur bil urfi, na amrisha aliyokuwa mema, wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuze watu wajinga. Huenda wale wanaokosea wengine ni wajinga, hawatambui. Kwa hiyo amrisha aliyokuwa mema, wafundishe, alafu wapuuze, usichukulie kile walichokukosea, kwani watu wengine wakikosea ukiwachukulia unaweza ukamia wewe mwenyewe. Lakini cha kufanya nini? Wewe samehe, waite, mfundishe kwamba hichi ulichokifanya sio kizuri, kisha yapuuze yale mambo yao aliyoyafanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.
Usikum wa usi nafsi maratan thaniyatan bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na usieni vile vile kuhusia nafsi yangu mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakufaulu isipokuwa wale wamchao yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sifa ya kusamehe ni sifa wanaosifika nayo manabii wa Allah, vile vile ni sifa ambayo wanasifika nayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Yaqub vile vile na mwanaye Yusuf alayhi assalam. Kisa cha Yusuf ni kisa ambacho kimeshamiri mno kwetu sisi, kinafahamika mno na kinasikika mno kikisimuliwa. Nabii Yaqub alayhi salam ni nabii ambaye amesimuliwa mno ndani ya Qur'an. Ipo sura kabisa imeshuka, Suratu Yusuf. Ndani ya sura hiyo kumeelezea kisa cha nabii huyu Yusuf vile vile na familia nzima ya mzee Yaqub alayhi salam. Nabii Yaqub alayhi salam pamoja na yale yote aliyofanyiwa na watoto wake katika udanganyifu, vile vile kuharamishiwa yule ambaye umefungamana moyo wake kumpenda, na alikuwa akimpenda zaidi anavyompenda mtu mtoto wake, yani mapenzi ya juu zaidi kwa mtoto. Lakini watoto wake kutokana na hasad na wivu waliokuwa nao, wivu mbaya, wakamharamishia baba yao kutokamana na mtoto wake yule ambaye ni Yusuf alayhi assalam. Wakamuondoa na kumfanyia vitimbi baba yao, wakampeleka alikompeleka. Walivyorudi wakamdanganya baba yao kuwa ameliwa na mbwa mwitu, kumbe wamefanya vitimbi vyao wanavyovijua wao. Lakini Nabii Yaqub alayhi salam hakuwaahidi kuwafanyia jambo baya, kuwaua au kuwapiga au kuwapatia maonyo tofauti tofauti, na wala hakuwakata kuwa kuanzia leo nyinyi sio watoto wangu, wala hakula kiapo ya kuwa hatowaongelesha, kwa sababu kuna wazazi wengine akifanyiwa jambo na mtoto wake anasema kuanzia leo mimi si baba yako na wala usiongee na mimi, hata ukiniona njiani usinisalimie. Wapo wazazi wa sampuli hii. Lakini Nabii Yaqub alayhi salam yote hayo hakuyafanya. Na pindi pale watoto wake walipompata Yusuf alayhi salam na akaja akampatia taarifa baba yao, alichokisema nini? Qala bal sawwalat lakum anfusukum amra, yote waliomfanyia akasema huenda nyinyi si vinginevyo, bali kuna jambo mmelipanga katika nafsi yenu. Fasabrun jamil, subra ni njema. Hakuwaambia maneno machafu. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, yani hakuwaambia maneno yote machafu, bali aliwaambia maneno safi kabisa. Subra ni njema. Thumma ja'u ila abihim, kisha watoto wake hao wakaja kwa baba yao kwa mara nyingine sasa. Faqalu, wakasema, ya abana, e baba yetu, istaghfir lana dhunubana, tutakie msamaha sisi madhambi yetu, inna kunna khati'in, hakika yetu sisi tulikuwa ni wenye kukosea, tulikuwa ni wakosaji. Lakini ingekuwa ni wazazi wa sasa, mtoto amekufanyia yote hayo, mwisho wa siku akakumbuka kuwa mmemkosea mzazi, akaja kukutaka msamaha, basi mzazi yani akakuangalia akakucheka, ama akakufukuza pale, akakuuliza muda wote ulikuwa wapi. Lakini angalia alichojibu Nabii Yaqub alayhi salam, qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, mimi Nitaombeni msamaha kwa Mola wangu, innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma, mwingi wa kurehemu. Ndio jibu alilolitoa ya kuwa kwa sababu wao wamemkosea nabii wa Allah, na ukimkosea nabii wa Allah sawa sawa umemkosea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuudhi mzazi sawa umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakamtaka msamaha nani? Baba yao. Tena wakamuomba baba yao aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na baba yao akalikubali jambo lile kwepesi kabisa, hakuleta pingamizi yoyote. Akasema nitaombeeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Hii ndio ilikuwa tabia ya nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Yusuf alayhi salam. Yusuf alayhi salam alichukuliwa na nduguze, wakaenda wakamtupa kisimani. Ndugu zake wakuzaliwa kabisa, wakaenda wakamdumbukiza ndani ya kisima. Baada ya hapo wakaja wasafiri, wakamtoa katika kisima, wakampeleka katika nchi ya Misri. Walipofika kule wakamuuza kwa viongozi wa Misri. Akakaa kule miaka nenda miaka rudi. Baada ya miaka kadhaa kukatokea njaa. Mzee Yaqub alayhi salam akawatuma watoto wake kuelekea Misri, baada ya kupata taarifa kuwa katika nchi ya Misri kuna kiongozi mwadilifu, tena anatoa chakula kwa watu ambao hawajiwezi. Akaenda kule wale ndugu zake Yusuf. Walipofika kule wao hawakumjua Yusuf, lakini Yusuf aliwajua. Baada ya muda kupita, safari ya kwanza, safari ya pili, safari ya tatu, akaja kuwaambia kwamba yeye ndio nani? Ndio Yusuf. Wakashangaa, wakasemaje? Qalu tallahi, twapa kwa Allah, laqad atharaka Allahu alaina, kwa hakika amekunyanyua daraja Allah kwetu sisi. Wa in kunna la khatiin, na kwa hakika sisi tulikuwa ni wenye kukosea, tulikuwa ni wakosaji. Nabii Yusuf alayhi salam aliwaambia nini ndugu zake? La tathriba alaykum, hakuna lawama kwenu nyinyi siku ya leo. Yaghfirullahu lakum, atawasamehe Allah makosa yenu. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa wa kurehemu, mwenye huruma zaidi kuliko wenye kurehemu. Hebu chukulia ingekuwa ni mimi na wewe zama hizi, ndugu yako kakukosea, kakufanyia vitimbi tofauti tofauti. Baada ya vitimbi vile, masiku ya mbele Allah subhanahu wa ta'ala akaja akakufungulia, ukawa una mali, kukatokea njaa nyumbani kwenu, ndugu zako akaja, wale ambao wamekufanyia ubaya, walivyokuja wakakulilia pale, wakakwambia tuna shida hizi na hizi na hizi, hawajui kwamba ndio ule ndugu yao. Wakaelezea shida zao. Wallahi mimi hapa ingekuwa mimi na wewe na tushawajua pale pale, tungeagiza defender, kawatieni ndani kwanza washike adabu. Ona? Lakini Nabii Yusuf alayhi salam alichokifanya nini? Aliwasamehe na akawaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawaagiza waende kwa baba wakampatie taarifa huko. Akahamisha familia yote kutoka katika mji wa Kanaan kuja Misri. Hizi ndio akhlaq walizokuwa nazo manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ni manabii waliopita. Tuangalie kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, yeye alikuwa vipi katika tabia zake? Waqad daraba nabiyina sallallahu alayhi wasallam arwa al-amthila fi hadha al-bab, na ametupigia mfano sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mlango huu wa msamaha, mifano mizuri mno. Hinama dhahaba ila Taif, Pindi pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelekea katika mji wa Taif, liyad'u ahlaha ila alislam, ili kwenda kuwalingania watu wa mji ule kuingia katika Uislamu. Walakin ahlaha rafadhu da'watahu, lakini watu wa mji ule, watu wa Taif wakaipiga vita da'wa yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasallatu alayhi sibyanahum wa abidahum wa sufahaahum yu'dhunahu sallallahu alayhi wasallam, na akamsalitisha kwake yeye watoto wao, vile vile watumwa wao, bila kusahau watu wapumbavu wao, wamuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana sallallahu alayhi wasallam ma'a rafiqihi Zaid ibn Haritha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari hii alikuwa na rafiki yake ambaye ni Zaid ibn Harith. Wakanu yarmunahu bilhijara hatta sala ad-dam min qadami an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa akimrushia mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Viongozi wameamrisha watoto wao, watumwa wao na wala watu wapumbavu wa mtaani, wahuni wa mtaani, mpigeni mawe huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapigwa mawe mpaka kwenye kisigino chake kukatoka damu, unyayo wake ukawa unatoka damu kutokana na mawe yale ambayo alikuwa akipigwa nayo. Fanazala Jibril alayhi salam, akashuka Jibril alayhi salam, wa ma'ahu malakul jibal, na iko pamoja na yeye malaika wa milima. Wastadhana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadmi al-jibali ala haula'i al-mushrikin, na akamtaka idhini Mtume sallallahu alayhi wasallam kuipasua milima kwa hawa washirikina, yani milima ibebwe wafunikwe nayo hawa washirikina ambao walikuwa wakimfanyia maudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam afa anhum, aliwasamehe watu wale. Waqala limaliki aljibal, na akasema kumwambia yule malaika wa milima, la, hapana, msiwaadhibu, bal arju an yukhrija Allaha min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu wala yushriku bihi shay'a, bali ninatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala atoe katika migongo yao watu hawa, watu ambao watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala wasimshirikishe na kitu chochote. Na haya yalitokea. Hadithi muttafaqun alayhi. Huu ni msamaha wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameudhiwa, amepigwa mawe, amejeruhiwa, na alikuwa na uwezo wa kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala chochote na dua yake ikajibiwa pale pale, lakini aliwasamehe. Hebu chukulia mfano, ingekuwa mimi na wewe, umetoka tu hapo watu wakakupiga mawe, ungefanya kitu gani? Mimi nadhani hata kama ni mimi binafsi ningeleta vurugu, na laiti kama ni mimi malaika hao wangeshuka kwangu mimi, ningewaambia tu wafunikeni hao, hawana adabu. Kama tunavyoona sasa hivi viongozi, watu wenye pesa zao, watu wenye vyeo, yaani unakuta wanatumia vyeo vyao, pesa zao kuwadhuru wengine ambao hawana hatia. Unakuta ni watu wanadai haki zao sehemu fulani, wakaenda sehemu ile kudai haki zao, kwa sababu yule analindwa pale na ana jeshi, ana nini, anaamrisha jeshi, wakamateni hawa, wapelekeni ndani, hawana adabu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na haya yote, yeye alikuwa ni mwingi wa kusamehe na akawasamehe watu hao, na aliyoyatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala yakaja kutokea. Katika tarehe tunaambiwa wanachuoni wakubwa ambao wanauendesha Uislamu kwa nguvu zao na uhai wao na mali zao, wengi wao wametoka katika mji ule wa Taif. Wale wale washirikina wakazaa watoto ambao wamekuja kuilinda dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu katika imani, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam tukumbuke kuwa alifukuzwa, aliondoka katika mji wake wa Makka. Alikuwa akiishi Makka na ndio alipozaliwa, na hakuna sehemu mtu anaipenda zaidi kama nyumbani kwao asili. Lakini alikuja kuondoka katika mji ule baada ya maudhi mengi kuyapata, akaelekea katika mji wa Madina. Lakini katika mwaka wa 10 Hijiria, mwaka ambao unaitwa Am al-Fath au Amul Fath, mwaka wa kukombolewa mji wa Makka. Mji wa Makka baada ya kufunguliwa na kuwa mji wa Kiislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuzunguka mji wa Makka wote. Wale washirikina pale wakawa hawana nguvu yoyote tena, pamoja na maudhi yote waliomfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na maudhi yote waliowafanya kwa maswahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwafanya kitu chochote, hakuwaadhibu, hakumuua mtu, bali aliwasamehe wote na kuacha akawa huru. Laiti ingekuwa ni wewe, wote ungewatia ndani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema kwetu sisi juu ya mlango huu wa kusameheana. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokifanya kwa raisul munafiqin, rais wa wanafiki wote duniani, ambaye anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtu huyu ndio alikuwa mnafiki mkubwa katika umma huu. Mtu huyu alisilimu na kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Akawa anafanyia vitimbi Waislamu, akawa anamfanyia vitimbi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtu huyu alivyokufa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa kanzu yake akakafiniwa mtu yule akazikwa naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda katika kaburi la mtu yule, akawa anamwombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amsamehe madhambi yake, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akampiga marufuku. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, in tastaghfir lahum 70 marratan, hata kama ukiwatakia msamaha mara 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah subhanahu wa ta'ala hatawasamehe. Tayari kashawahukumu hao ni watu wa motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kushuka aya hii akasema, lau a'lam, laiti ningejua, anni lau zidtu ala 70, laiti ningezidisha juu ya 70, ghafara lahum, Allah subhanahu wa ta'ala angewasamehe watu hao, la fa'altu, ningefanya. Laiti angejua ya kuwa Allah amemwekea kikomo kwamba hata ukiombea msamaha mara 70 sitowasamehe. Laiti angeambiwa kwamba laiti ukizidisha kuwaombea zaidi ya 70, ukaombea mara 80, mara 100, mara 200, mimi ningefanya ili Allah subhanahu wa ta'ala asamehe. Hii yote ni kutokana na huruma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na msamaha wake kwa umma wake. Alikuwa akiupenda mno umma wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa hataki kabisa umma wake uadhibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yote haya aliyokuwa akiyafanya, adui alikuwa akimfanya kipenzi, huenda akamvuta akamfanyia wema, wema wake ule ukapelekea adui yule akawa rafiki, akasilimu, akaingia kwenye Uislamu, akaokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wasifu wake au katika mambo aliyokuwa akiyafanya, kuna watu walikuwa wakimudhi katika mji wa Makka. Mji ule wa Makka kulikuwa kuna akina Abi Lahab, kulikuwa akina mkewe. Watu wale walikuwa wakichukua kinyesi cha ngamia au utumbo wa ngamia baada ya kujifungua, Na wanaenda wanaweka kwenye mlango wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili Mtume akitoka tu au kanyage. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiekewa miba usiku, ili alfajiri akienda msikitini akanyage miba ile apate majeraha. Lakini ipo siku Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukuta maudhi yale, akashangaa, kwa nini sikuyaona maudhi haya? Nishazoea kila nikitoka mlangoni naye akanyaga, mbona leo sikuona? Akaulizia ulizia, akaambiwa yule aliyekuwa akifanya hivyo anaumwa. Mtume alichokifanya akaenda akamjulia hali. Laiti ingekuwa mimi na wewe tungeomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala amwangamize zaidi, afie mbali huko. Ndugu zangu katika imani, nikimalizia na nukuu ya Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema idha awadta nafsaka alafwa, pindi utakapoizoesha nafsi yako kusamehe, istarahat qalbuk, utastarehe moyo wako. Ukiizoesha nafsi yako kusamehe, moyo wako utakuwa mtulivu mno. Watma'anna nafsuk, na itapata utulivu vile vile nafsi yako. Wa adhumat manzilatuk, na inakuwa juu daraja lako inda Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inda ibadihi, vile vile daraja lako linanyanyuka mpaka kwa waja wake. Unakuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa daraja la juu vile vile kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa daraja la juu. Tukipokea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa msikitini na masahaba zake, akawaambia masahaba, katika mlango ule pataingia mtu wa peponi. Haraka haraka masahaba wakachukulia mtu ule na kuanza kumtafakari, ataingia mtu mkubwa mzito, yuko hivi na hivi. Lakini ghafla wakamwona mtu nje, bedui, jitu la vijijini huko. Akachukua udhu pale vizuri, akaingia akaswali rakaa mbili, akaenda akakaa kwenye jilsa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wakamdharau, yani wakajua huenda atakuja mtu mwingine, sababu wamemuona mtu wa kijijini huko, bedui. Lakini mpaka kikao kile kinaisha, wanatoka msikitini, hakuna aliyeingia zaidi ya mtu yule. Akatoka mmoja wa maswahaba, kama sio Umar, nadhani ni Umar, akamfuata mtu yule akamwambia kuwa hakika yangu mimi ni mgeni na mmekatikiwa na safari, kwa hiyo naomba hifadhi, unihifadhi siku hizi mbili tatu niweze kujiandaa na safari, kuendelea na safari yangu. Yule mtu wa watu hakuwa na neno, akamchukua Umar kwa sababu hamjui, akaenda naye sehemu anayoishi yeye. Ilipofika usiku, mtu yule akaamka na Umar akaamka. Mtu yule akaswali raka zake chache, akarudia usingizi wake. Umar akaswali mpaka alfajiri ikaingia, akaenda msikitini. Siku ya kwanza, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo. Umar ukimya ukamshinda, akamwita mtu yule akamwambia, wallahi naapa kwa Allah, mimi ni mwenyeji hapa na mimi ni mtoto wa mjini hapa, lakini wala sina ugeni wowote wala sijakatikiwa na safari yoyote. Kilichonifanya nikaja hapa kwako na kutaka kukwambia yale niliyokuambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia katika mlango ule kutaingia mtu wa peponi na hakuna aliyeingia zaidi yako. Kwa hiyo mimi nataka uniambie tu ibada gani ya ziada unayoifanya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba yeye ni mtu wa peponi. Yule sahaba akamwambia Umar, umekaa na mimi siku tatu, je, kuna cha ziada ulichokiona mmekifanya? Hapana. Basi Umar akakataa. Yule mtu akamwambia hamna, akataka kuondoka. Alipotaka kuondoka akamwita Umar, njoo. Mimi la zaidi ninalolifanya ni kuwa silali usiku, silali isipokuwa moyo wangu uko safi, nasamehe wote walionikosea kabla sijalala, aliyeniudhi namsamehe kabla sijalala. Huenda jambo hilo ndo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amenisemea kuwa mimi ni mtu wa peponi. Hakuna ninachokifanya zaidi ya hicho. Kila aliyenikosea silali bila kumsamehe, kila aliyeniudhi silali bila kumsamehe mtu yule. Lakini sisi tunawekeana vinyongo kwamba ngoja kesho nikiamka utaona nitakachomfanya. Unaona eh? Japokuwa yani mtu unasema vile hali ya kuwa hutambui ya kuwa kesho utaifikisha au hutaifikisha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuzizoeshe nafsi zetu kusameheana, tuwasamehe wanaotukosea, kwani huenda wanatukosea kwa ujinga tu. Tuwaelimishe na tuyapuuze yale ambayo wameyakosea kwetu sisi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بالخير منك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت.